Mhm. Rosemary na Jacqueline, hongereni sana kwa kumaliza mikataba.
Ndiyo. Asante sana.
Kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa sana tunapoona tunamsaidia binti msichana na kwenda kufanya kazi na anatimiza ndoto yake, malengo ambayo alikuja nayo, hata kama hayajatimia sawa sawa, lakini kuna hatua ambayo unakuwa umepiga, si ndio?
Mm. Ni kweli.
Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Mhm. Wewe ulikuwa kwa Boss Paris, wewe ulikuwa kwa Boss Peter Msechu. Mhm. Vipi majukumu yalikwendaje?
Majukumu yanaenda vizuri.
Wewe yalienda vizuri? Ulifanya vizuri kabisa.
Binafsi yanaenda vizuri, ndiyo.
Mhm.
Najitahidi.
Mhm.
Na zile semina zilikuwa zinanisaidia sana.
Semina zilikuwa zinakusaidia sana.
Zinanipa moyo sana kabisa.
Zilikupa moyo.
Ndio maana leo niko hapa nimemaliza, najivunia kabisa.
Wow, unajivunia. Wow. Ehe, umetimiza malengo uliokuja nayo, umefikia malengo kabisa.
Ndiyo kabisa yani.
Okay, kwa hiyo sasa hivi unarudi nyumbani.
Mm.
Ehe, vipi mipango ya sasa ni ipi?
Naenda kuweka mambo sawa, then nitarejea tena.
Ehe. Utarejea tena. Kwa hiyo malengo ya mwanzo yalikuwa ni ufike hatua gani?
Ah,
Maana ukirejea tena it means bado unataka uendelee kukusanya pesa.
nifike. Bado na huo mpango.
Au bado una mpango wa kukusanya pesa.
Maana vitu vya kufanya ni vikubwa sana.
Vitu ulivyo navyo unavyotaka kufanya kwenye maisha vikubwa sana.
Ni vikubwa sana kabisa. Ndio maana bado
Napenda spirit yako, vikubwa sana, ambavyo vinahitaji kama shilingi ngapi?
naweza kusema kama milioni 5 inaweza kufika.
Milioni 5. Kwa hiyo kwa sasa
Maana kwa kitu ambacho ninacho mimi, yani ni kikubwa sana kwa kweli.
Kikubwa sana. Safi sana. Hicho kitu hauwezi kukisema. Wewe umebaki unasema kitu kitu. Nini unataka kufanya?
Ukiangalia kwa sasa naweza kusema yani kwenye 100%, 50% nimetimiza, nimefika.
Umefika. Okay. Kwa hiyo utaenda nyumbani kusalimia, unarudi kwa ajili uje uendelee.
Kwa hizo 50 nyingine narudi kuzitafuta.
Na sasa hivi habari njema ni kwamba dada akifanya kazi akamaliza mwaka, akamaliza mkataba na akawa amefanya vizuri, kwa sababu bosi wako tulishaongea naye.
Mm. Mm. Mm.
Yaani amependa utendaji wako wa kazi, hana malalamiko kabisa na wewe. Kwa hiyo hizo feedback zinatupa sisi angalau ujasiri wa kukupromote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ukirudi unaenda kwenye smart za 300,000. Si ulikuwa ni smart wa 200,000?
Ndiyo.
Kwa utakaporejea utakwenda kwenye zile smart za 300,000.
Ndiyo.
Kwa sababu umefanya kazi vizuri na bosi wako ameridhishwa na huduma yako, na sisi tunaona wadada wanaopambana tuendelee kuwapa motisha, tuendelee kuwapa hamasa.
Ndiyo. Yaani
Kwa hiyo utazidi, utavuka malengo. Kama umefanya mwaka mmoja kwa 200,000 na umefika 50% ya malengo yako, ukija kufanya tena mwaka kwa 300,000, it means utakuwa uko sehemu nzuri.
kabisa. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo nyumbani ni wapi? Nakumbuka Geita.
Ni Geita, Geita.
Okay. Lini unatarajia kwenda?
Kesho.
Kesho ndo unaondoka.
Kesho.
Okay. Kwa bosi wako vipi? Umeondoka salama kabisa?
Kabisa. Sina shida naye. Maana hata yeye mwenyewe kaniambia.
Wamejisikiaje wewe kuondoka?
Yaani anaumia kabisa.
Najua aliniambia alikuwa anataka kama uendelee, lakini nafikiri kuna vitu havikuwa sawa kwenye actually kwenye masuala ya mikataba yetu mipya, taratibu zetu mpya tulizoziweka kwamba kama dada tunaona yuko vizuri kwa mwaka huu tumeongeza mishahara, tumeongeza gharama za huduma, kwa sababu na sisi tunafanya kazi kubwa kama unavyoona.
Eh. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Hichi ni kituo cha tofauti, kuna kazi kubwa tunaifanya. Kwa hiyo na sisi pia kuna malipo ambayo tunaona watu wanastahili kutulipa ili tuendelee kuboresha huduma.
Ni kweli.
Sasa nafikiri hapo ndio kidogo kulikuwa na hizo changamoto, watajipanga tena.
Kabisa.
Hamna shida. Kwa hiyo utakaporudi utapangiwa kazi sehemu nyingine. Lakini kwa kweli alikuwa anatamani sana muendelee kufanya kazi.
Ni kweli kabisa.
Haya, dada Rosemary, hongera kwa mara nyingine.
Asante sana sana.
Ehe. Nakutakia safari njema utakapokwenda nyumbani Geita, wasalimie familia, ndugu jamaa na marafiki.
Asante sana.
Marafiki zako ambao hawana kazi, nenda kawe ushuhuda, waambie sasa hivi mnaona nimerudi nina pesa yangu na narudi kule kwa ajili ya kukamilisha malengo yangu, ili wasichana walioko kule waache mtindo wa kuolewa mapema, kukimbilia wanaume kabla hawajajipanga.
Mm. Kabisa. Mm. Mm. Kabisa. Unaolewa wadogo sana, wadogo.
Wameolewa wadogo sana, kanda ya ziwa tunawajua wengi.
Kabisa.
Hiyo ndo culture. Lakini sasa hivi inabidi tubadilishe fikra. Watoto wajipange kwanza, wajitengenezee maisha yao kwanza, ili wanapokuja kuingia kwenye majukumu ya kuolewa watoto, angalau umaskini usio mkubwa sana.
Mm.
Yaani wasiwe kwenye hali ya changamoto. Ya? Kwa hiyo hiyo ndo message yangu, message sent and delivered. Watu wa kanda ya Ziwa lazima tufanye kampeni ya watoto wa kike wajijenge kwanza, sio wakimbilie kuolewa.
Message delivered. Mm. Kabisa.
Umeelewa eh?
Ndiyo.
Haya, kwa hiyo utawasalimia nyumbani.
Sawa.
Jackie,